Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Wekiana ilikuwa ni saa 1 kamili asubuhi tukutane mpaka 1:30. Kilichotokezea na kilichotukera ala hatukufurahishwa nacho, mpaka mkurugenzi wetu kilichomkera kutokana na ule dereva kama sisi tunasema katuzalilisha. Kaondoka pale, basi halina watu, mna watu wawili na watu keshambi wako kituoni wanakuja. Lugha aliyoitumia pale kaa sio nzuri. Kwa nini mimi niambiwe saa 1, 1:30 nikae nipoteze muda wangu kwa nyinyi? Mimi natafuta riski nikautupe muda wangu kwa nyinyi. Nikamwambia sikiliza baba, nyinyi kama nani? Nikamwambia sikiliza, ukiambiwa watu wenye ulemavu usichukulie ni sawa sawa, ni kama wewe. Wale lazima wanataka kuwezeshwa, lazima watafute mtu wa kuwaleta katika kituo ndo afike hapa. Ah, Mevu wewe unajua wewe tena. Nikamwambia msikiliza, tuchukulie sisi sote kama ni walemavu watarajiwa. Wewe chukulia hali ile ungekuwa nayo wewe ungejisikia vipi? Akanambia jibu, meo tena si yangu. Mimi naenda na muda. Muda ndo nini? 30,000 si kitu. Mimi 30,000 na uwezo wa kuzilipa. Hata kama wewe afisa wako ukimpigia wewe mwambie, wewe afisa wenu nyie mwambieni. Mimi 30,000 na uwezo wa kumlipa. Mimi lile likaniuma. Nilipofika hapa nikawapa taarifa wakubwa zangu. Wakubwa zangu limewakera lile swala, itakuwa ndo akatafuta hichi kipindi cha mawio ili tuje tutoe malalamiko yetu. Jamani, jamii tunaiasa, wasituchukulie watu wenye ulemavu kuwa ni kama watu tuso mpango au tuso samani. Watu wenye ulemavu tuna thamani na sisi ni watu kama binadamu wengine.
Labda huyo alokuja na hilo basi, manake baada ya kuchukua watu wawili alirudi tena kwa ajili ya kuwachukua waliobakia ama ilikuwaje tena?
Tuliwachukua wengine wilayani. Wilayani tukachukua wengine kama saa 2, tukaja mpaka kwenye tukio ile kula sherehe. Bahati mimi nafika hapa, Sheha wa Mwera akanipigia simu. Akanambia kuna watu huku mshawaacha wengine. Nikamwambia umeona uzembe wako dereva, hakutaka kusubiri hata dakika moja. Nikamuomba pale, kwa kuwa ndo keshati wa mkwara sana, itabidi tukashusha wale, tukageuza tukenda wamalizia na wale wa wilayani. Lakini wale walioachwa Welezo wakatumia usafiri wao binafsi kuja huku. Na wakati sio lengo, tumekodi mabasi sisi kuwachukua watu kuwafikisha hapa.
Ilo basi la wapi na namba zake labda?
Basi la Bububu Fuoni, Bububu Fuoni, namba ya gari.
Jina la huyo dereva Makonda alokuwa.
Majina siwajui, ila namba zao za simu ninazo, lakini majina siwajui.
Hizo namba za simu basi nitaziomba.
Shamalizana nitakuja mimi.
Haya, asante. Au kuna cha kuongezea? Basi tumpate na huyo mkurugenzi. Kwa hiyo taarifa
Lete. Mkate haya. Nataka
Taarifa baadaye mliipeleka wapi manake? Baada ya kufika kwa mkurugenzi, kwa mkuu wa wilaya ilifika ama
Kutokana na tukio lenyewe ndo limetokea hivi leo asubuhi, na ni hapa hapa, taarifa haijafika kwa DC, taarifa nayo mkurugenzi tu wa watu wenye ulemavu baraza, taarifa nayo yeye tu. Na yeye hatua alizolisema kama tukairipoti hii kesi kituo cha polisi Bububu kwa hatua zaidi.
Asante.
Au mdau wa watu wenye ulemavu. Hili tukio ndo limenikuta mie hasa, nikabishana naye sana, na sipendi mimi uonevu katika swala hili. Na halafu na watu wanaonijua kama ni shupavu. Sina mzaha katika jambo lote la mtu kuonewa au kunionea mwenyewe. Kwa hiyo sasa hili jambo lazima likomeshwe na zichukuliwe hatua za kisheria ili liwe fundisho kwa watu wengine. Wakiachiwa itakuwa kila mtu anafanya uonevu kwa watu wenye ulemavu na kuwadhalilisha. Na pia watu huwa wanapenda kutumia cheo cha mtu kwa kusema kama yeye eti basi la mkuu wa wilaya, kwa hiyo anaweza kufanya chochote. Si kweli, kwa sababu mkuu wa wilaya yeye ndio aloweka haya maadhimisho, aliosimama kidete mstari wa mbele, na sisi ni wanakamati tukalisimamia hilo, na yeye yupo. Kwa hiyo si kweli, ina maana na anafanya maovu kwa kujificha mgongo wa mtu. Lazima sheria ifate mkondo wake.
Asante sana ndugu mtangazaji, mimi kwa jina naitwa Mr. Ussi Khamis Debe ambaye ni mkurugenzi wa Baraza la Taifa la Watu wenye Ulemavu ambalo liko chini ya ofisi ya Makamu wa Kwanza wa Rais.
Kweli leo katika kuadhimisha katika kuelekea kilele cha watu wenye ulemavu duniani, tumepata tatizo moja ambalo ni la udhalilishaji, ambalo tatizo hili limetolewa na dereva wa gari za Bububu Fuoni, na ni gari ambayo tumeitumia sisi, tumeikodi kwa ajili ya kuwasafirisha watu wetu wenye ulemavu kutoka katika maeneo yao na kuja hapa kushiriki katika tukio letu hili leo la masuala ya afya hapa. Kweli kusema kweli, tatizo ni kubwa ambalo limejitokeza la udhalilishaji. Dereva ametoa maneno machafu ya kashfa, na sisi kama baraza tumechukua hatua. Mimi binafsi kama mkurugenzi nimewasiliana na mkuu wa kituo cha polisi cha Bububu na nimewasiliana naye na tayari tumeshaelekezana mambo ya kufanya, na wao kama jeshi la polisi hilo wamelipokea kwa mikono miwili na tayari hatua za kisheria zitafuata. Na sasa hivi dereva huyu tunamtafuta, na mara tu tutakapomkamata na gari yake kuikamata, hatua za kisheria zitafuata. Na hili tunatoa wito pia kwa waendesha magari yote. Watu wenye ulemavu wana haki kama watu wengine na haifai kuwadhalilisha kwa namna yoyote. Na sisi kama Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, swala hili tumekuwa tukilikemea kwa nguvu zote, na hakuna mtu ambaye analipenda jambo hili kutokea kwa wananchi, kwa sababu ni sehemu ya chuki inajengwa. Na sisi kama watu wenye ulemavu, mimi mwenyewe nikiwa ni miongoni mwa watu wenye ulemavu, jambo hili sisi tunalipinga vikali sana, na tuhakikishie kwamba huyu atakuwa ni mfano kwa watu wengine. Na natoa wito kwa madereva wote wa daladala tutii sheria bila shuruti. Miongoni mwa kutii sheria hizo ni kuhakikisha heshima na hadhi ya wananchi na wale abiria ambao wanawapikia wanaijali na kuienzi. Lakini tunasema kwamba huyu kusema kweli atakuwa ndio mtu wa mfano.
Shukran.
Jina langu Jamila Borafia Hamza, ni mtu mwenye ulemavu. Kwa siku ya leo ilikuwa tuna shughuli ya upimaji wa afya kwa watu wenye ulemavu ila Magharibi A. Wakati tunatoka Welezo kuja Kianga kituo cha afya, dereva wa gari alikataa kunisubiri kwa sababu nilikuwa sijafika, na akaambiwa huyo mtu ni wa aina fulani na ana ulemavu na anahitaji msaada. Akasema yeye gari ni ya mkuu wa wilaya na kama watu wanataka kumshtaki na waikamate gari, mkuu wa wilaya mwenyewe ndo atajua. Watu wenyewe maskini tu wamempa 30,000 wala hatuna cha kumpa. Kwa hiyo maneno akawa mengi, hakutaka kusubiri, akaondoka. Kwa hiyo hivyo ndo hali ilivyokuwa, na kila akiendelea mbele akawa anatoa jeuri tu na dharau kwamba hamwezi kumfanya chochote, manake sijui anasema sana nipe namba nimuoe. Akaambiwa mke wa watu, akasema nitamuoa hivyo hivyo, yani ikawa anatoa toa dharau. Kwa hiyo hivyo ndo hali ilivyokuwa.
Labda wewe hili swala baada ya kulisikia hivi kuwa nini akasema akatoa jeuri hizo, wewe umelipokeaje au limekuathiri kwa kiasi gani?
Mimi limeniathiri kwa sababu imebidi nipande daladala, na kama tunavyojua madaladala yanapokuwa na leo siku ya mvua, mvua zilikuwa nyingi, kwa hiyo inabidi changamoto ilinikuta, lakini kwa vile tena lisilobudi hutendwa, ikabidi niende zangu, japo kwa nimechelewa kufika kidogo kutokana na hali halisi ya mazingira ilivyokuwa.
Unaiambia nini serikali kwa huyu mtu ambaye amefanya jeuri hizo?
Serikali inaiambia kwamba hakuna mtu ambaye yuko juu ya sheria. Kwa vile tuna sheria ambayo inatulinda na tunalindwa na sheria zote, basi achukuliwe hatua na ajue iwe fundisho kwake yeye na kwa wengine, asiachiwe tu hivi hivi.
Na jamii?
Jamii tunaiambia kwamba isijisahau, ione kwamba watu wenye ulemavu wana haki zote na wanastahili kulindwa na upendo, lakini pia wajue kwamba hata wao ni watu wenye ulemavu tarajiwa, kwa sababu hawawezi kujua kesho itatokea nini.
Jamila, una miaka
Mshija, ni mdau wa watu wenye ulemavu kwa sasa na vile vile ni mpiga picha na mtayarisha vipindi wa Jai Online TV. Nilialikwa jana kwa ajili ya kuja hapa Kianga katika shughuli ya afya cheki kwa watu wenye ulemavu, ila niliambiwa kwamba kuna gari ambayo itatusubiri Welezo asubuhi. Kwa mimi kwa vile ni mmoja sasa hivi wadau watu wenye ulemavu, kwa jitihada zangu nikasema lazima nimpitie nani Jamila, kwa sababu kule yuko peke yake, na nikatoa taarifa kwamba nampitia nani Jamila. Lakini wakati nafika kwa Jamila nikawa napigwa simu gari, naambia nisubirini, niko na Jamila namchukua, kwa sababu yeye mpaka asaidiwe kutoka nyumbani mpaka afike sehemu ya tukio. Sawa. Sasa wakati nipo Amani nikapigwa simu, mko wapi? Naambia tupo Amani hapa, tunafanya nini? Tunakuja. Ila cha kusikitisha, wakati tunafika sasa sehemu ambayo tumetakiwa tufike kwa ajili ya gari, tukakuta gari imeondoka. Nikapiga simu, mbona Gari sioni, mko wapi? Tukaambiwa gari imeondoka, dereva hasikii lolote, anasema yeye hana muda wa kutusubiri. Kikweli ni tukasikitishwa na ikatuvunja moyo kiukweli, kwa sababu mimi binafsi nilikuwa hata nauli ya kutoka pale kuja huku sina, kwa sababu nilichotegemea mimi gari ipo pale, natoka nyumbani na nauli tu ya kunifikisha pale. Nafika pale gari nakuta haipo. Ndio baadaye tulipofika huku kwa nauli zetu imebidi tutumie. Tumefanya tunavyojua tukafika. Kufika huku ndo tunakutana na haya kwamba dereva alikuwa anawatukana, anaambia nyie bwana sijui mmenikodisha tu sisi 30,000 nyie maskini na mengineo ni hayo. Lakini kweli wakati Jamila anakimbiwa, mimi ndio ambaye nilikuwa nimetoka kwenda kumchukua.
Ushauri wako?
Ushauri wangu, na shauri jamii kwamba wasidharau watu ambao hawa wenzetu wenye ulemavu, kwa sababu hakuna anayejua kesho, na sisi wote ni walemavu watarajiwa. Sasa unachomfanyia mwenzako leo ni kwamba unajipandikizia wewe kufanyiwa kesho. Ukimfanyia wema kesho naye utalipwa huo huo, ukiwa hapa duniani upo. Na ukimfanyia ubaya maanake na kesho na wewe utakuja kufanyiwa ikuume kuliko wewe utakuja kuona unaonewa. Jamii tubadilike, ninachowashauri tuwapende na kuwathamini watu wenye ulemavu.
Asante.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.